Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaambia Mungu ni asante kwa kusimama na sisi. Tunaambia Mungu ni asante kwamba bila yeye hatuwezi, bila yeye sisi sio chochote. Kwa hivyo imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu yaendelee kuongezeka, yaendelee kuongezeka sana. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni 50, tasoma 15 hadi 21. Baada ya kifo cha baba yao, ndugu zake Yosefu walisemezana, huenda Yosefu atatuchukia na kutulipiza mabaya yote tuliyomtendea. Kwa hiyo wakampelekea Yosefu ujumbe wakisema, baba yako kabla hajafariki aliagiza hivi, mwambieni Yosefu kwa niaba yangu, tafadhali uwasamehe ndugu zako makosa yao mabaya na maovu yote waliokutendea. Sasa basi, tafadhali usamehe uovu tuliokutendea sisi watumishi wa Mungu wa baba yako. Yosefu alipopata ujumbe huu alilia. Kisha ndugu zake wakamjia, wakainama mpaka chini mbele yake, wakasema, tazama, sisi tu watumishi wako. Lakini Yosefu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nyinyi mlitaka kunitendea vibaya, lakini Mungu alikusudia mema ili watu wengi wapate kuwa hai kama muonavyo leo. Haya, msiogope. Mimi nitawapeni chakula pamoja na watoto wenu. Basi akawafariji na kusema nao vizuri. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, mada yetu ya leo ni nyinyi mlitaka kunitendea vibaya, lakini Mungu alikusudia mema ili watu wengi wapate kuwa hai kama muonavyo leo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mambo, kuna vitu ambavyo watu walitufanyia, watu walikufanyia wewe, wakitarajia kwamba wanakuzima, wanakunyamazisha, wanakutoa hewani, hautasikika tena, hautaonekana mahali popote tena, wamekumaliza kabisa. Matendo yao ilikuwa ya kukumaliza. Lakini Mungu alivyo Mungu, yote ambayo walikufanyia imefanya ujulikane zaidi, uendelee zaidi, na ikakufanya ufike kwenye nafasi ambazo hata haungefikia kama wangekuacha bure. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna vitu vingi watu wametufanyia ni vibaya, walitarajia mabaya, lakini tukapata baraka. Unaweza omba mtu kitu, kwa mfano unaweza omba mtu kitu fulani na akunyime. Tendo la kukunyima ni tendo mbaya, lakini utaweka bidii useme si ameninyima, nitaweka bidii, kama ni kusave pesa nitasave, lazima nitanunua changu na nitanunua kizuri kuliko hicho. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo watu wametufanyia na matarajio yao ilikuwa kwamba tuumie. Walitaka tusipate amani, walitaka tuangamie, walitaka walichotufanyia Walijua wametuondoa hewani kabisa, hatutasikika. Hatutasikika, na stori zetu zitakuwa zimeisha na zimeisha kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Zitakuwa zimeisha na zimeisha kabisa. Watu wanatufanyia mambo mabaya, wanashangaa mbona bado tunaishi, na wengine wangejua nafasi ambazo wanatuweka, wakitarajia tuteseke, tutafurahia, tutaendelea na tutakuwa vizuri. Wangejua hivyo, hata wangetuweka kwa hizo nafasi. Mtu anaweza kuweka kwa nafasi fulani uteseke ili ujitoe. Unaenda hapo unanawiri, unaenda hapo unasonga mbele, au alipokutoa hapo na kuweka kwingine, sasa ulikuwa hujajulikana kwamba wewe ndio umeshikilia hapa, kwa sababu vile wamekutoa, pengo linaanza kuonekana wazi wazi, kumbe huyu ndiye alikuwa ameshikilia hapa, huyu ndiye alikuwa ameshikilia hapa. Kwa hivyo kuna matarajio mengi ya watu mabaya juu yetu, lakini Mungu mwenyewe anayegeuza na yanakuwa baraka. Mungu mwenyewe anayegeuza inakuwa nini? Baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo tunatafakari kuhusu Yosefu. Yosefu ambaye alikuwa na kipaji cha ndoto na kutafsiri ndoto na maono na mambo mengi, jinsi Mungu alivyokuwa anamtumia kwa kiwango cha juu sana. Mungu alivyokuwa anamtumia kwa kiwango cha juu zaidi, ndugu zake walimuonea wivu. Ndugu zake walitamani afe. Ndugu zake walitamani asikuweko. Walitamani asikuweko. Lakini Mungu akatumia mawazo yao ikawa ni ngazi kwa Yosefu kupanda mpaka akafika ikulu. Ndugu zake walimuonea wivu. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wanaokuonea wivu usifikirie ni watu wa mbali. Watu ambao hawataki uendelee. Watu ambao hawataki upate chochote, usifikirie ni watu wa mbali. Watu ambao hawataki ufaidike, hawataki huduma yako, hawataki maisha yako, hawataki familia yako, hawataki masomo yako iendelee mbele, usifikirie ni watu wa mbali. Uliza Yosefu, ni ndugu zake. Ni ndugu zake. Hawa watu tunaishi nao, tunatembea nao, Tunakaa nao lakini hawatutakii mema. Ukisikia vile wanaongea, wataongea vibaya kudunisha kazi ambayo unafanya. Wakisikia mtu anaongea vizuri kukuhusu, watamnyamazisha. Mbia hapana, wewe hujui huyu mtu. Nia yao kubwa ni kukufanya utoweke kabisa, usiaisikika tena. Nia yao ni upotee. Nia yao ni wanataka watu wakusahau na wakusahau kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Wanataka usaulike. Wanataka usaulike, usisikike mahali popote, usiwe mahali popote. Hilo ndio ombi lao. Sasa ndugu za Yosefu sio watu wa mbali, ndugu zake walimpangia mauaji, lakini Mungu akatumia nani? Rubeni. Mbona tumuue ndugu yetu? Itatufaidi nini? Itatufaidi nini? Wacha tumuuze angalau tupate pesa. Kuna watu wengi wanauzwa. Kuna watu wengi wanafaidika kwa mateso yetu. Watakuweka katika mazingira ya mateso ili nao waendelee kufaidika, wapate exchange ya pesa. Hawataki kujua kule ambako wamekuweka utaumia kiasi gani. Hawataki kujua. Yosefu akauzwa kwa Waishmaeli, akaendelea kuuzwa, kafika kwa nyumba ya Potifa, ndio huyu kakatokea kutokea, kajipata gerezani. Kutoka gerezani ni kipaji kilimtoa wapi? Gerezani. Aende akatafsiri ndoto, na kwa kuenda kutafsiri ndoto akapandishwa cheo. Akapandishwa nini? Cheo. Akapata nafasi kubwa ya kuwa waziri mkuu. Kipaji alichomjalia Mungu kilimtoa wapi? Gerezani. Tumsifu Yesu Kristo. Watu kama hawa, kama huyu Yosefu, Mungu huwaekea neema ya kipekee. Hii neema ambayo Mungu anawekea inawasaidia hata mkiwapangia maovu. Kuna vile inakuwa kama ni ngazi ya kumpandisha huyu mtu kufika sehemu nyingine tofauti. Usicheze na watu ambao Mungu amewaita mwenyewe. Anawawekea neema, anawekea kibali. Kama Yosefu, Mungu alimfanya akapendeza, akapendeka. Yaani kila mtu akimwona anampenda. Na kumbuka kipaji kiko, na pia akampa kibali. Wana Padre Pio, naomba mahali popote mtakuwa, hiyo neema ya kupendeka, ya kukubalika, Mungu na akawaekee kabisa, mukubalike kila Kila mahali. Na tena kwa njia ya kipekee Mungu afanye hivi. Tunaomba Mungu afanye hivi. Awawekee neema ya kukubalika na maovu yote, vitu zote mbaya ambazo mnapangiwa, mambo machafu ambayo mnapangiwa, watu wanapowapangia kuwaangamiza, iwe ni daraja yako, stepping stone ya kukanyaga kufika mbele. Wakikurusha nje, wao wamekurusha mahali pazuri pa wewe kuinuka. Wakikuweka mahali ambapo pamekauka, Mungu mwenyewe akatengeneza pale mfereji. Wakikuweka kwa nafasi ambayo huwezi songa mbele, iwe nafasi ambayo utavuta watu, nafasi ambayo itakukutanisha na watu ambao hawakutarajia utakutana nao. Naomba sisi tuweze kusonga mbele. Hii neema ambayo Mungu alimwekea Yosefu ikawa juu yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ikawa juu ya kila mwana Padre Pio. Kwa sababu Mungu anapozungumza, anapotenda haya, Mungu anapofanya haya mambo ndani ya Yosefu, sisi ambao tunaamini kulingana na hili somo, tunaomba na Mungu akatende hayo katika maisha yetu, kwa sababu hata sisi watu wanatupangia maovu, watu wanatufanyia vitu vibaya, watu wanatuweka mahali kwa situation ambayo sio mzuri, wanataka tuumie, wanatuonea wivu kwa ajili ya baraka ambazo Mungu ameweka katika mikono zetu. Wanapanga tu mambo ambayo hayatatujenga, lakini Mungu ambaye ni Mungu ameamua kwamba anaenda kutumia yote ambayo wanatumia, anaenda kutumia mbinu zao mbovu kutufikisha mahali pakubwa sana. Anaenda kutumia hizo mbinu zao mbaya na kutuweka mahali ambapo ni pazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Atatuweka mahali ambapo ni pazuri. Kwa hivyo ni kuweka imani kwake Mwenyezi Mungu, kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, kwamba hata watu wakipanga vitu zao, hata watu wakipanga mabaya yao, isije ikatushika hata kidogo. Mabaya za watu, hila za watu, mbinu zao mbaya, wivu zao, kwa sababu hii yote kwa Yosefu ilikuwa ni nini? Wivu. Ilikuwa ni wivu. Kwa hivyo kuna wakati watu wanainuka katika maisha yetu kwa sababu wanaona Mungu amekubariki. Kuna wakati watu wanainuka katika maisha yetu, wanainuka kutuharibia kwa sababu wameona kuna jambo Mungu anafanya katika maisha yetu. Kuna jambo ambalo Mungu anafanya katika maisha yetu. Kuna jambo ambalo Mungu anaendelea kutenda katika maisha yetu. Kuna kitu fulani ambacho Mungu anatenda katika maisha yetu. Kuna neema fulani ambayo Mungu ametuwekea katika maisha. Sasa inasumbua watu, hawawezi kuitoa, hawawezi kuizima. Kwa hivyo wanang'ang'ana kukutesa au wakukuweka katika nafasi ambapo hiyo neema yani hawataki kuona. Hatutaki kuona Yosefu na ndoto zake na kutafsiri ndoto hapa. Apotee na apotee kabisa. Hatumtaki. Apotee na apotee kabisa. Hivyo ndivyo watu hufanya. Hivyo ndivyo watu wengi hutufanya.
Kwa sababu Mungu amekubariki kwa njia moja nyingine, watu wengi hawafurahii. Na nimesema ni watu wako wa karibu. Fanya research yako, uangalie watu ambao hawafurahii kile ambacho Mungu amekuwekea katika mkono. Utapata ni watu wako wa karibu sana. Ni watu wako wa karibu sana. Ni watu wako wa karibu sana. Sasa chochote ambacho walifanya juu ya Yosefu, kwao, kwa ndugu za Yosefu, walifikiria wanammaliza. Lakini kwa Mungu alikuwa anatumia hiyo nafasi kupandisha Yosefu ngazi. Naomba Mungu Naomba Mungu mengi ambayo watu wametupangia, uchafu ambao watu wametupangia, vitu vibaya ambazo watu wanatupangia, kwao wanafikiria kutumaliza, na Mungu azitumie kutupandisha juu. Mungu azitumie kutufanya nini? Kutupandisha juu. Sasa baada ya Yosefu kufika ikulu, kulitokea njaa. Ujue unapofanyia mtu vitu vibaya, unapotesa mtu, unapomuonea mtu vitu kibaya, Mungu anapoinua mtu huwa Mungu anamweka kwenye nafasi ambayo lazima utamtafuta. Mungu huweka huyu mtu katika nafasi ambayo lazima utamtafuta uweze kupata msaada wake, aweze kukusaidia ndio mambo yako iende vizuri. Njaa iliingia, ndugu zake wakaja, ikabidi awalishe. Naomba hiyo neema, watu ambao wametufanyia vitu vibaya, siku moja watu ambao walikuwa wanapinga huduma zetu, walikuwa wanapinga kile ambacho Mungu ameweka mikono zetu, siku moja Mungu akawaleta katika mikono zetu, wakitafuta hiyo huduma, wakuja wafaidike kutokana na baraka ambazo Mungu ametoa. Mungu atawaleta tu. Usicheze na Mungu. Mungu mwenyewe atawaleta. Baadaye walileta familia yote na baba yao akaja nini na nini, alafu baba yao akafa. Unajua kama mmaifanyia mtu kitu kibaya, hata tukisema tumesameheana tuko vizuri, hiyo guilt haiishangi. Kuna kakitu kanabaki kwamba pengine anakumbuka. Hata mimi wanakutana na watu ambao walinifanyia vitu vibaya, ulishawasamehe, lakini jinsi wanavyokuangalia unajua tu kwamba hawana amani.
Jinsi wanavyokuangalia unajua tu kwamba hawana nini? Amani. Jinsi wanavyokuangalia unajua tu kwamba wanakumbuka waliokutendea, na saa hizo wanafaidika kutoka kwa mikono yako. Saa hizo wewe ndio unawalisha, saa hizo wewe ndio unawafanyia sijui nini, wanakumbuka. Sasa baada ya baba yao kufa, hawa vijana walisema, hey, pengine baba yetu alikuwa anafanya huyu anatulisha, asija akatilipiza nini kisasi. Wakatunga uongo, tuende tumwambie hivi. Kamwambia yote ambayo tumesoma hapa kwamba baba yetu alisema utusamee na utusamee kabisa. Yosefu akamwambia mimi nilishafanya nini? Niliwasamee. Yosefu akamwambia msiogope, je, mimi badala ya Mungu? Nyinyi mlitaka kunitendea vibaya, lakini Mungu alikusudia mema ili watu wengi wapate kuwa hai kama muonavyo leo. Kumbe ajenda ya watu ilikuwa kututendea vibaya, lakini kusudi la Mungu, ndio naomba kusudi la Mungu likatimia katika kila mmoja wetu. Kusudi la Mungu ni nzuri. Kusudi la Mungu ni jema. Mabaya yenyu mnayotupangia haiwezi ikabadilisha kusudi njema lake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu. Kwa hivyo hata unaposali ambia Mungu kusudi lako na likatimia katika maisha yangu. Mungu yuko na kusudi juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo kuna watu wametutendea mabaya wakifikiria watatuzima, wakifikiria tutaisha, lakini Mungu akatumia hizo mbinu zao kutuweka mahali ambapo ni pazuri sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu akatumia kutufanya tuendelee mbele vizuri. Mungu akaitumia kubadilisha hata maisha yetu na maisha ya watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Siogope. Pengine walikuweka katika mazingira ambayo ulifikiria ni magumu, ukaomba zaidi, ukaunganika na Mungu zaidi, ukaendelea mbele vizuri. Walikuweka, walikufanyia yani vitu tu vibaya, walikupangia tu mbinu zote za kukuzima, Mungu akazitumia kukusongesha mbele. Kwao walifikiria wanakutesa, lakini Mungu akasema nitatumia hizi mbinu za hawa watu ili kutimiza kusudi langu ndani ya huyu mwana Padre Pio. Na Mungu akatimiza kusudi lake. Hatuwezi tukabadilisha kusudi la Mungu ndani yetu. Hata watu wakitupiga vita, hata watu wakitupiga vita, watatupiga vita, watafanya nini? Lakini Mungu alivyo Mungu, hawawezi wakazima kusudi la Mungu ndani yetu. Kusudi la Mungu lazima litatimia. Lazima litatimia. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima litafanya nini? Litatimia. Naomba baraka za Mungu. Wana Padre Pio, usijali. Very soon Mungu ataleta watu ambao walikuwa wanatunyanyasa mbele, watasikia kale ka guilt, watasikia kale ka aibu, lazima watakuja kuomba msamaha. Watakuja tu kujiongelesha, watakuja tu kujiongelesha wakitaka wasamehewe, wakiomba wasamehewe na wasamehewe kabisa, watakuja tu. Na ufurahie kwamba mbinu zote ambazo wanafanya kukuzima, kukunyamazisha, kukuaibisha, ni mbinu zako za kupanda juu. Uko kwenye ngazi unapanda. Ni kama umepigwa teke. Ukipigwa teke kutoka teke, unapigwa kutoka nyuma. Ukipigwa teke kutoka nyuma, linakupush mbele. Ukipigwa teke kutoka nyuma, linakusongesha wapi? Mbele. Naomba tukasonge mbele na kile ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani yetu kiweze kutimia. Hakuna mtu atazima yale ambayo Mungu ameweka katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo hata kama watu walitarajia mabaya, Mungu aliye Mungu, Mungu alivyo Mungu, hatakubali mabaya ya watu ikatushike sisi. Kwa hivyo ni kuweka tu imani kwa Mungu na kusali kabisa. Tuombe Mungu atubariki, tuombe Mungu atulinde, na tuombe Mungu atufungulie njia, kwa sababu ni watu wengi ambao wanatutakia na kutufanyia mabaya ili kuzima ile nyota yake Mwenyezi Mungu ndani yetu. Lakini Mungu atumie hizo steps zao zote ziwe steps zetu za kutupandisha juu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru hata kwenye somo ambalo umetupa kwamba watu walitufanyia, wanaendelea kutufanyia mambo mabaya, wakitarajia kutuumiza, wakitarajia kutuzima, wakitarajia kututoa hewani tusisikike tena. Lakini Mungu, jinsi wewe ulivyo Mungu, siku ya leo unabadilisha mambo. Siku ya leo, siku ya leo unabadilisha mambo. Yale yote ambayo watu wanatupangia na kutuwazia, naomba iwe stepping stone ya sisi kupanda juu. Wanatufanyia vitu vibaya kwenye huduma, mahali petu pa kazini, kwenye familia zetu, kwenye ukoo zetu, wanatufanyia mambo ambayo sio mzuri. Mungu katumie hizo mbinu kutupandisha juu. Katumie hizo mbinu kutuimarisha, kutuweka, kutufikisha kule ambako ulitaka tufike. Mungu, badilisha mawazo yao mabaya. Wakipanga kutuua, tuongezee uhai. Wakipanga kutunyima vyeo, tupandishe cheo. Wakipanga kutufedhehesha, kutuaibisha, tuheshimishe Mungu. Tunaomba baraka, tunaomba ulinzi na mambo makubwa ya Mungu yaendelee kutendeka katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Wote ambao mnasikiliza mendelee kupata baraka. Watu wametupiga vita kazini, kwenye huduma, kwenye taasisi, Maparokiani, kwenye jumuiya kule ambako tunakaa, vita ni vingi. Kwenye plot watu wanatuonea wivu. Naomba Mungu wivu zao iwe ngazi yetu ya kwenda juu. Mungu endelea kutuimarisha, endelea kutupandisha juu, endelea kutupa mema kila wakati. Naombe kila mwana Padre Pio. Najua wengi wamepitia haya, watu wamewafanyia vitu vibaya sana, lakini Mungu, kila ambacho uliweka ndani ya kila mmoja wetu kisipotee, kisipotee na kisipotee hata kidogo. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Padre Pio, endelea kutuombea kabisa kwa Kristo, ili mabaya ya watu iwe ngazi yetu ya kwenda juu. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Tuombee ushindi na ulinzi na miujiza na mambo mengi yake Mwenyezi Mungu itendeke katika mikono yetu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutulinda na kutulinda wote. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Ni Father Aga. Tuendelee kusali, tuendelee kumtumainia Mungu. Kweli wametuwazia na kututendea mabaya, lakini haitabadilisha kusudi la Mungu. Mungu ako na mpango na mimi na wewe na sisi wote. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, nawapenda, nawapenda sana.